Mtazamaji, hapa ni mahakamani, kituo jumuishi cha utoaji haki. Tumekuja kuripoti moja ya kesi ambayo imefunguliwa hapa na mwananchi wa Ngorongoro anayejulikana kwa jina la Isaya Ole Posi ambaye amewakilishwa na Peter Njau ambaye ni wakili wa kujitegemea. Kesi ambayo imeletwa hapa ni kuhusiana na kupinga kinachoendelea Ngorongoro, kufutwa kwa vijiji ambako majuzi limetoka tangazo la waziri wa TAMISEMI kutaka vile vijiji vilivyopo katika tarafa ya Ngorongoro vifutwe, lakini katika maombi hayo madogo ambayo yameletwa leo, maamuzi yametolewa na mahakama kwamba waziri hana mamlaka kisheria kufanya kile ambacho kimefanyika. Tumezungumza na waziri, tumezungumza na wakili, ameeleza kuhusiana na kesi mwenendo ulivyokuwa, lakini vile vile maamuzi haya yametolewa mbele ya Jaji Mwenda.
Jina mimi naitwa Wakili Peter Njau, ni wakili na katika Mahakama Kuu ya Arusha. Leo hii tulikuwa tuna maombi madogo ambayo yaliletwa na mteja wangu ambaye anaitwa Isaya Ole Posi, ambapo maombi haya yalikuja kwa lengo la kuweza kuiomba Mahakama Kuu Kanda ya Arusha iweze kutizama na kuweza kutathmini kama amri ambayo ilitolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mnamo tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka huu 2024 kupitia tangazo la serikali namba 673, ambako amri ile ilikwenda kufuta baadhi ya vijiji, kata pamoja na vitongoji katika wilaya mbalimbali za Tanzania, lakini kwa kiwango kikubwa pia iliweza kufuta vijiji ambavyo vinapatikana katika wilaya ya Ngorongoro iliyoko mkoa wa Arusha, Tanzania. Na kutokana basi na hali ile, kwa wananchi wa Ngorongoro kuliweza kutokea hali ya taharuki kutokana na tangazo lile, lakini pia baadaye serikali kupitia mamlaka ya mji wa Ngorongoro iliweza kutoa tamko la kuweza kuwataka wakazi wale wahame bila kujua watahamia wapi. Na hivyo mteja wangu aliweza kuniapproach na kuniomba niweze kumwakilisha katika shauri la kuweza kuomba mahakama itazame uhalali wa amri ile. Na kufuatia jambo hilo, basi mteja wangu alinipa maelekezo ya kuleta shauri hili mahakamani, ambako niliweza kusajili maombi madogo nambari 69530 ya mwaka 2024, ambapo maombi haya yalikuja mahakamani hapa Mahakama Kuu Kanda ya Arusha leo hii na yamesikilizwa. Baada ya Mheshimiwa Jaji Mwenda kuweza kusikiliza maombi haya leo hii mbele ya pande zote mbili, aliweza kuridhia maombi yetu na pia aliweza kuona kwamba maombi yale madogo ya kuomba zuio dhidi ya amri ile ya kuweza kuzuia wananchi wanaoishi katika wilaya ya Ngorongoro wasihamishwe, aliridhia maombi yetu na aliweza kutoa amri ya kuzuia tamko lile ambalo lilitolewa na serikali, lakini pia aliweza kutuamrisha tuweze kuwapatia nakala ya maombi yetu upande wa jamhuri ambako tutafanya hivyo. Lakini pia alitoa amri zinginezo zikiwemo amri ambako alitoa amri kuwa shauri hili litakuja tena kwa ajili ya kusikilizwa rasmi mnamo tarehe 26 ya mwezi wa 9 mwaka huu wa 2024, ambako siku hiyo maombi hayo yatasikilizwa, lakini pia mahakama itaweza kuona kama amri ile iliyotolewa kupitia gazeti la serikali lililolitaja hapo awali kama ni halali au sio halali. Kwa kifupi ndio hayo yaliyojiri mahakamani katika siku ya leo.
Okay, kwa hiyo kwa maana hiyo kama nilivyokuelewa kwamba ile amri ambayo ilitolewa kwamba wale Wamasai kule Ngorongoro waondolewe, kwamba hawataondolewa tena au ile amri ni batili.
Amri ile kupitia maamuzi yaliyotolewa na Jaji Mwenda katika Mahakama Kuu ya Arusha leo hii, Amri ile itakwenda kusimama kwa sababu kilichotolewa mahakamani leo hii ni zuio. Amri ile imesimamishwa utekelezaji wake mpaka pale amri ya mahakama itakavyoelekeza vinginevyo, na zuio hili limetolewa ili kuweza kupisha usikilizwaji wa maombi mama, ambayo ni maombi sasa ya kuweza kuona je, kama ile amri iliyotolewa ilikuwa halali au la hasha. Na kinachotufanya kuleta maombi haya haswa ni kutokana na kwamba mteja wangu pamoja na watu wengine ambao ni wakazi wa Ngorongoro wanahisi kwamba aliyetoa amri ile hakuwa na mamlaka stahiki ya kuweza kutoa amri ile, lakini pia wanahisi amri ile haikutolewa kihalali. Kwa hiyo ndivyo vitu ambavyo tunatazamia mahakama iweze kutizama.
Okay, aliyetoa ile amri ya wao kuhamishwa ni nani? Na labda kwa maana hiyo wale wakazi ambao walikuwa wanapinga wao kuondolewa kule, sasa hivi ni ruksa kuendelea kuishi kule.
Ilitolewa
Subiri kwanza, subiri kwanza. Wewe tulishakubaliana hivyo, mbona unakuwa na tabia
Na unapiga picha watu ya nini bana? Wewe ni mwandishi kweli wewe? Ah.
Chifu, hii press leo ina
wewe lili lili lili
Wewe unapiga picha waandishi ya nini sasa?
amri ile kama inavyosomeka katika gazeti la serikali ama tangazo la serikali la tarehe 2 mwezi wa 8 ilitolewa na Wizara ya TAMISEMI au waziri wa TAMISEMI.
Labda wakili, tungetaka tufahamu kitu kimoja. Pande zote mbili mlikuwepo leo mahakamani kwa maana ya jamhuri na nyinyi, na kama hawakuwepo, maamuzi haya yana kisheria, tutafsirie sheria inawezaje kufanya maamuzi kukiwa kuna upande mmoja?
Pande zote mbili zilikuwepo mahakamani katika siku hii ya leo.
Pande zote mbili, mawakili upande wa jamhuri waliridhika na maamuzi haya ya jaji katika kesi hii au walionyesha kutokuridhishwa?
Lakini hapo hapo kwamba huyo umesema kuna mteja wako alikupa maombi ya kuja kuleta huku mahakamani, ni kwa niaba ya wananchi wote wa Ngorongoro au yeye binafsi?
Alinipa maelekezo yale yeye kama mkazi wa Ngorongoro, lakini pia kama mwathirika ambaye angeenda kuathiriwa na amri ile iliyotolewa. Lakini pia kuhusiana na swali ambalo aliuliza mwenzako kwamba wamechukulieje mawakili wa serikali maamuzi yale, maamuzi ya mahakama yametolewa na tunaamini ni maamuzi sahihi, tunaamini ni haki imetendeka kwa pande zote mbili.
Na katika maamuzi haya labda kesi ilikuwa ni kesi nambari ngapi na ilifunguliwa lini na imeendeshwa au imesikilizwa kwa masaa mangapi hadi maamuzi hayo
Ni muhimu.
na ilikuwa na hoja ngapi?
kutolewa? Ilikuwa na hoja ngapi katika?
Kama nilivyokwisha kusema hapo awali, ilikuwa ni kesi namba 6953 ya mwaka 2024. Kwa kifupi, hoja zilikuwa ni mbili, ambako hoja mojawapo ni hiyo ambayo imetolewa maamuzi leo hii ya kuomba zuio, lakini pia hoja ya pili ambayo ni hoja mama katika shauri letu hilo au maombi madogo hayo ni hoja ya kuweza kuiomba mahakama hii itoe kibali cha mleta maombi kuweza kufungua rasmi maombi ya judicial review ili kuweza kutizama kama amri ile ilikuwa halali au sio halali.
Tumeona kule ambapo shauri hili linatokea kuna mgomo sasa hivi ambao ni kama maandamano. Yana uhusiano wowote na shauri hili ama hicho ni kitu kingine?
Sasa hicho siwezi kukitizama kwa kuwa mimi ninatizama matakwa ya mteja wangu na nimekwisha kufanya kazi yangu na ninaamini mahakama itatenda haki huko mbeleni.
Mwisho kabisa, baada ya lile tangazo haikuelezwa kwamba wale wananchi waondoke, ilionekana tu wametolewa. Sheria inatafsiri baada ya vile ni kama wameambiwa waondoke au ni nini? Kwa sababu watu wanaona kama tu imefutwa, hawajaambiwa waondoke na bado kulikuwa kuna zoezi la kuondoka kwa hiari.
Fuatilia pia utagundua kulitolewa tangazo pia la wananchi kuweza kuhama.
Mimi sina kesi ambayo nimefungua mahakama yoyote ya Tanzania kuchallenge serikali kuhusiana na kinachoendelea Ngorongoro. Japo tulikuwa na mpango ya kupita njia zote za kupata haki yetu, lakini bado sina kesi ambayo nimefungua mahakamani kwa sasa.
Lakini kuna kesi ambayo imetolewa maamuzi leo na Jaji Mwenda,
Mimi sina kesi yoyote ambayo nimeifungua.
na umemtuma wakili wako Bwana Peter Njau
Mimi simjui huyo akili anaitwa Njau.
kwamba, lakini katika hicho amesema kuna mtu anaitwa Isaya Olepose. Kwani Isaya Olepose ni nani?
Haya ni majina yangu kweli, lakini mimi sina kesi yoyote niliyofungua mahakama ya Tanzania kuchallenge kinachoendelea Ngorongoro, na Sijawahi kuhudhuria mahakamani na mimi sijafungua kesi yoyote, na simjui huyo akili ambayo ameniakilisha ni tapeli.
Kwamba umefungua kesi kupinga, lakini vile vile katika yale maamuzi madogo imeonekana waziri hana nguvu kisheria kufanya alichokifanya.
Mimi sina maamuzi niliyofungua mahakamani.
Sasa kwa nini jina lako limetumika Bwana Isaya?
Sielewi kwa nini jina langu limetumika, kwa sababu mimi sijafungua, labda tu kwa sababu wameona labda kwenye mitandao ya kijamii jina langu au sehemu yoyote, lakini mimi sina maamuzi, sina kesi niliyofungua.
Au kuna Isaya Ole Pose mwingine?
Mimi ni Isaya Ole Pose, mimi ndio Isaya Ole Pose ndio, lakini simjui wakili na sina kesi niliyofungua mahakamani.
Na kwani Ngorongoro kuna mwananchi mwingine anaitwa Isaya Ole Pose labda?
Na najijua mimi kwa majina hayo, sijui kama kuna mwingine, lakini boma letu la Ole Pose ni boma moja ambalo tunafahamiana, kwa hiyo sidhani kama kuna mwingine anayetumia jina hilo. Nikipata hiyo document ambayo imetumika jina langu na kutolewa maamuzi, aiwe imetolewa maamuzi mazuri au mabaya, lakini lazima nitachukua hatua za kisheria mtu aliyotumia jina langu.
Lakini maamuzi yaliyotolewa ni maamuzi mazuri.
Ndiyo, hata kama ni maamuzi mazuri, mimi jina langu kwa nini litumike katika mahakama ambayo mimi sikutumia? Je, na sikushirikishwa?
Maamuzi inaelezwa kwamba leo kesi imeendeshwa kwa masaa kadhaa katika Mahakama Kuu, kwenye kituo cha utoaji haki hapa Arusha, kwenye Mahakama Kuu hapo, dhidi ya zuio la waziri wa TAMISEMI kwamba vijiji vya Ngorongoro vifutwe, kwamba inaonekana kilichofanyika sio sahihi. Kwa hiyo ni maombi madogo ambayo umeyawasilisha mahakamani, lakini yatakuja kusikilizwa na tarehe imetajwa.
Mimi sina kesi niliyofungua mahakamani, ndugu mwandishi habari, na sijawahi kufika mahakamani kwa ajili ya kufungua kesi hiyo, na sijawahi na simjui huyo akili ambayo amefika mahakamani kuniwakilisha. Kwa hiyo mimi itabidi niasiliane na mwanasheria ili kwa ajili ya kuchukua hatua za kisheria kwa mtu aliyotumia jina langu.
Na mpaka sasa hivi tangu uende Ngorongoro umesha kuja mjini Arusha
Sijaja, mimi nimeondoka kwenda Ngorongoro siku ya tarehe 6 ndio nimeenda Ngorongoro, hadi leo sijawahi kurudi mjini.
na haujawasiliana na wakili wako yoyote anaitwa Peter Njau?
Mimi simjui wakili anayeitwa Njau, sijawahi kuwasiliana naye na simjui na mimi sina mawasiliano naye. Watakuwa wanafungua wenyewe hizo kesi za bandia ili kukwamisha kinachoendelea Ngorongoro au kukwamisha maandamano kwa kisingizio kwamba kuna kesi iko mahakamani au kujipatia majibu ambayo wanahitaji wao. Na mimi sijawahi kufungua kesi yoyote na wanafahamu wanaotengeneza propaganda hiyo.
Kesi ambayo nyie mnatarajia kufungua, mnafungua lini?
Bado tunawasiliana na mawakili wetu kwa ajili ya kutushauri ni hatua gani za kisheria tutazichukua, ambaye baada ya ushauri wa mawakili tutajua ni tutachukua hatua gani, lakini kwa sasa bado hakuna kesi yoyote iliyofika mahakamani. Kesi.